Mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2025 tulitegemea kuona uzi mpya au jezi mpya ukitokea pale Simba Sport Club. Ikumbuke tu kwamba klabu ya Simba iliweza kutangaza siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 8 kuzindua jezi zao mpya, lakini pia imeweza kuwa tofauti au imeweza kubadilika hiyo badala ya hiyo tarehe 27 na kupelekwa hadi tarehe 31, huku sababu ya msingi imekuwa haionekani au haijulikani kabisa, kwa sababu tu ikumbuke tu kwani wao Young Africans waliweza kuzindua jezi mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, ambako tu watu wengi waliweza kutegemea pia hiyo tarehe 27 kuona jezi za upande wa Simba. So imekuwa tofauti baada ya Simba kutangaza au kuweza kuannounce kwamba jezi hizo badala ya kuzitangaza hizo tarehe 27 au kuzindua tarehe 27, hivyo wameweza kuzipeleka mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 8. Hivi unadhani ni kwa nini au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ikumbuke tu kwamba baada ya uzinduzi wa jezi ya Young Africans ambako ulifanyika tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, tuliweza kuona jezi ambazo zimekuwa zikitrend au zikipostiwa huku zikisadikiwa ni jezi za Simba Sport Club. Ikumbuke tu kwamba wao Simba hawakuweza kuongea chochote, lakini baada ya siku mbili tuweze kumuona Ahmed Ally, msemaji mkuu Ahmed Ally wa klabu ya Simba, ni kwamba tu aliweza kutangaza the way ambavyo walivyokuwa wanaongea, the way ambavyo walikuwa na translate, ilikuwa kama tofauti sana. Watu walitegemea kwamba labda Ahmed Ally ataweza kukanusha kabisa kuhusiana na hilo swala kwamba ataweza kukataa kwamba hizo jezi labda sio za timu hiyo, huenda hizo ni tetesi tu, lakini pia imekuwa tofauti kutokana na kile ambacho kimeweza kuonekana. Aliweza kuongea asilimia fulani, yani 50 to 50, 50 50 hivi, huwezi kuelewa kwamba hizo jezi kwamba ni zenyewe zilizovuja au sio zenyewe, na ni kama kweli ni za Simba, kwa nini zimeweza kuvuja au kuna kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea katika klabu kubwa kama ya Simba? Ikumbuke tu kwamba jezi hizo ziliweza kuonekana zikivuja huku zimeonekana zimepigwa picha fulani ambazo ni za kawaida za hovyo hovyo zikiwa chini ya ardhi. Ni kwamba pia Ahmed Ally aliweza kusema jezi hizo ni nzuri, zinavutia. So mashabiki wengi walikuja juu na wachambuzi walikuja juu kuhusiana na hilo swala. So kwa kuwa watu walitegemea kuona kitu kinakuwa kinatangazwa au Ahmed Ally atatangaza kwamba hizo jezi sio hizo au ataweza kukanusha kabisa, lakini dhahiri kabisa inaonekana kwamba hizo jezi huenda kuwa ni zilikuwa za Simba. Sasa je, kwa nini zilivuja au kuna kitu gani ambacho kinaendelea au kuna namna hivi kuna jambo ambalo linaendelea? Kumbuke tu Ally Kamwe aliweza pia naye kutangaza kwamba kuna namna, kuna vitu ambavyo wamefanya pale, lakini pia hakuna ambacho kimeeleweka, hakuna ukweli ambao unaendelea. Ikumbuke tu kwamba Simba Sport Club wameweza kuahirisha kabisa kuzindua jezi mnamo tarehe 27 na pasipo sababu ya msingi ambayo imeweza kutangazwa. Je, unadhani kwamba jezi za Simba Sport Club ziliweza kuvuja kweli au kwa nini ziliweza kuvuja? Hebu dondosha komenti zako hapo, alafu tuambie kwamba kuna nini ambacho kinaendelea au tuambie kwa nini Simba Sports Club wameweza kuahirisha kabisa kuweza kuzindua jezi hizo za klabu hiyo au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Kumbuka tu hii ni Mponela Updates, nayo pale YouTube andika Mponela Updates kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. Bye bye.